Gian, mwanaume ni wewe. Mwanaume ni wewe baba. Kumbe unajua kwamba ndani ya hii nyumba mimi ndo mwanaume. Si ndo manake? We ndani humu huli chakula? Nakuuliza, we ndani humu huvai? Ninakupa kila kitu ndani ya hii nyumba, lakini wewe inaonekana kabisa hutosheki. Unapenda kupekuapekua simu yangu, si ndo manake? Mimi nikiwa nimelala unavizia kuchukua simu yangu. Huyo mchungaji wako ndiye anayekufundisha hiyo tabia, si ndo manake? Kumbe wewe kwenu hujafundwa, si ndio? Unaona haitoshi, unaenda kutukana watu bila sababu ya msingi. Nataka kujua wewe mwanamke una shida gani kwenye akili yako? Nakuuliza Jasmine, kwenye kichwa chako wewe una matatizo gani? Okay, sawa. Umelitafuta ulilolitafuta, sasa umelipata. Haya, kinachokuuliza ni nini? Unaanza kupigia watu simu ni nini? Wewe mpaka unapikua simu yangu, maanake ni kwamba kuna kitu ulikuwa unakitafuta, si ndio? Sikiliza wewe mwanamke. Tena nisikilize kwa makini wewe mwanamke mjinga mjinga. Nimekuokota barabarani. Ulikuwa unauuza tu mwili wako. Ili ule ni lazima uuze mwili wako. Nimekuleta nyumbani, uishi kama binadamu, uishi kama mke. Unajua mimi navumilia mangapi kwa kukuoa wewe? Unajua mimi ninavumilia mangapi kuishi na wewe? Lakini sasa naona wewe umeamua mimi kunipanda kichwani. Sasa labda nikwambie iko hivi, utaamua wewe cha kufanya. Sasa kama nikubaki humu ndani, baki, ila sitaki kelele zako. Na utaniheshimu mimi kama mwanaume wako. Lakini kama utaona ni shida, kama utaona hapa kukaa hapa ni kifungo, basi ni ruksa wewe kuweza kuondoka zako. Katafute mwanaume mwingine. Ikiwezekana rudi barabarani. Nenda kadange. Mimi nimekulisha, umeng'aa, sasa hivi unatapatapa tu. We mwanamke, niachie watoto wangu, nenda kaendelee na maisha zako. Na ole wako ukishautoa mguu wako hapa, urudi ndani ya hii nyumba.